Tangu nizaliwe. Ukinipiga nakupea hata 100K. Kama mwanaume ndiye hawezi nipiga, a man can't beat me. I hope you watch me every day on TikTok.
Nyithindono machak igo.
A few moments later.
Na venye sikuwa na nguvu, sikuwa nimekula from jana, ndio maana hadi nimeroll hivyo. Ningekuwa na ugali, ningekuwa na ugali kwa tumbo, walai nawaambia singeroll chini. Ugali haikuwa kwa tumbo yangu. Ningekuwa na ugali hivi, nimekula ugali hivi kwa matanga, nakwambia ningepigana. He. Ugali haikuwa, ni maji tu nilikunywa peke yake, nilikunywa tu maji, na maji hata ilibaiwa na nani? Ndio maana hata uliniona nimeroll. Na
So kutembea, unajua kuenda ni mteremko, kurudi ni kupanda. Anapenda ana nguvu, ni mtu wa kusukumwa. Anakaniambia Jennifer, tungoje Kolo akuje kwenye yako tupande si wote. Nikamwambia sawa, tumungoje. Alafu akaniambia mimi sitaki mambo za TikTok za kamera za kumulikwa mulikwa, kila mtu anakumulika tu kwa kamera juu kila mtu ako live. Nikamwambia hata mimi sitaki stori za TikTok, tukae huku, tukakaa huko nyuma. Kukaa huko nyuma nani akabaki huyo chalii wa matatu huyo Savior, tukabaki na yeye. Sasa tuko watatu
Comment section kwenye wanasema Cindy anatusi Apondi, mtulie tu nimalize na Jennifer. Huyo nataka kukanyaga kama broken. This is the not the first time yeye kutusi Apondi, tulieni.
tuka mi siwezi mtusi, siwezi by the way. Mbona ameni block? Ange ni block. Hiyo ni vita ya urafiki, tunapigana hivyo alafu tunafollowiana tena. Ange ni block. So tumebaki watu watatu, si ndio? Mimi, Anabenta na Savior. Kolo akakuja akatujoin. Panda tukapanda tukapanda. So pale hivyo kumalizia mlima, Kolo akabaki nyuma na Ana, si tukabaki mbele na Frank. Tunatembea. Tukatembea, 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 tukaona Cindy huko mbele. Cindy anatembea polepole ni kama anatungoja. Na mimi naambia Frank, mimi sitaki kufikia Cindy mimi. Juu sitaki aongee akuongeshe kitu nisikie kama imenikata, ikuwe tuanze drama from there. Akaniambia unajua venye nani aliniambia, unajua Cindy hakuwa ina distance iko mbali, nilimwambia tu nani hivyo. Mimi sitaki story. Wewe kama unataka kumfikia ndio mfikie peke yako, baadaye mkaongee. Sasa ngoja nikwambie Nyakwar. Nani ya Frank akaniambia wewe tembea polepole hivyo na unaenda kupigwa. Hivyo ndo hizo ndizo maneno za Sile zilitoka kwa mdomo yake. Nikamwambia pocha kunisumbua pia wewe umengoja na malaya yako. Acha kunisumbua malaya hii. Na pia wewe umengoja na mama wako kamnyongeshe. He, Nyakwar. Cindy alisikia tu malaya. Nimekuambia design Cindy alinipendukia Nyakwar, sijawahi iona.
Na ulikuwa umemtukana yeye ni malaya.
No ni sikuwa naambia Sylvia, mpigie simu. Hata sijaongea na Sylvia, hata sijaonana na yeye kwa hiyo time. Tulikuwa hata alikuwa distance, ni kama alikuwa akili yake iko kwetu. Asikie kitu tunaongea na Sylvia, ndiye atoe drama from there. Juu amenitafuta kwa matanga hajaniona, yani mimi nikimchokoza, amenitafuta all the way nini kwa barabara yote hajaniona mimi, amenitafuta kwa mazishi yote hajaniona mimi nikimuuliza anything. Lakini yeye ameishi tu amekaa tu akimtukana akimtukana, nikimwangalia tu na macho mpaka ni zoom. Si alikuwa ni zoom wale watu walikuwa kwa live, alikuwa anani zoom na ananiangalia tu hivi ananifinyia macho zile macho za kulenga.
Na unajua pia alitukana Ana, so angemdefend Ana mtaki.
Yeah. So ngoja nikwambie. So venye aliset camera, alikuwa na simu ingine, alikuwa na simu ilikuwa live. Akaweka kamera kando. Akasema nataka uniambie malaya ni nani? Mara kuna mamako hapa, kuna mamako malaya hapa, ndio alianza. So unaona si wenye wako nyuma peke yetu tu ni akina Kolo. Alafu mimi na Frank.
Frank ameweza kushika Cindy akimwambia si wewe alikuwa anakuongelesha, wewe koma, si wewe alikuwa anakuongelesha, hebu acha, ni nini shida yenu ni nini? Yani Frank anaongea na Cindy anamwambia ni nini shida yenu? Ni nini unauliza? Ni nini mnaulizana nini nini? Akaniambia nataka kumaliza leo na Jennifer. Ni nini ananiuliza kila siku? Ameniita malaya. Ameniita malaya. E, anaanza kuambia nani? Anamwambia Jennifer haja kuongelesha, imagine. Jennifer amekuwa akiongea na mimi hata hajakuita hata jina yako. Ndivyo anajaribu kumcool amtoe kwangu.
Na hii besti, na hii jina umalaya inatoka wapi yenye anasema tulimtusi malaya?
Ni uongo, si yeye hata niliita. Nilikuwa naambia Frank, hata nilishindi kuambia Frank hadi kwa matanga. Alishinda amepigiwa simu. Niambie na huyu mamazi wako amekupigia simu mara mingi, si uondoke utuondoke uende. Uliza mpaka anaitwa aje huyu bwana ya Cindy, Janambi. Na huyu bibi yako mwenye amekuweka, ni hivi nilikuwa namwambia. Huyu bibi yako mwenye amekuweka ameshinda amekupigia simu hata huwezi pumzika mpaka kwa mazishi. So yeye nilimwambia hivyo venye alipigiwa simu tena nikamwambia we wacha kunisumbua pia, acha kunisumbua we malaya. Hivyo ndo nilimwambia hebu shika hizi nini maembe zangu nisaidie kubeba juu zilikuwa zimetoboka zinaenda zikimwagika.
Mm.
Akaniambia ah we hebu unangoja huko hata upigwe. Ndio Cindy alikuwa amesimama hivi. Amesimama hivi yani stand by, unaona huyu msee amekuja vita. Ushiangalia mtu mbele yako unaona venye yako amekusetia. So kitu inanishtua ni like nani alijuaje kuna vita? Xavier alijuaje?
No, maybe alisema venye ile siku alisema kwa watu ati leo nalewa nikupige, tukua kwa hema. Maybe alichanua mtu, ameshinda akichanua watu akitaka kukupiga.
No, alishinda akisema huko kwa matanga, ameshinda akisema nataka hii mazishi iishe, nataka kufunza Jennifer lesson. Huyu msichana anakuwa na mdomo sana kila hata akienda mazishi so anachukulia makosa ya Dalvin venye nilimuuliza anajiletea yeye, mpaka alikuwa anaambia Dalvin nitakupigania yeye, nitakupigia yeye.
Because kuna video inapia yenye ulikutana, kuna video inatembea ukiongea na Dalvin unamwambia si wewe ndio umekuanga ukinichokoza TikTok. So Dalvin akaambia Cindy, Jennifer hivi na hivi na hivi.
Tuliingia venye tuliingia tukapaka magari, matiktokers wote walikaa mahali pamoja. Si nilikwambia Dalvin juzi alikuwa anatukana kwa chicha tena akiniambia sijui nini mala ya Kayole sijui pia nini nini, na nilikuwa hapo nilikuambia, nikakuuliza huyu msichana ananiulizanga na mimi simjui.
Yeah. Mm.
Aya, so venye watu walipaka magari tukaenda tukakaa mahali pamoja, matiktokers wote walikaa mahali pamoja. So mahali tulikaa au kadimu nikakaona. Nikauliza hata niliuliza bado nani, niliuliza huyo Xavier. Huyu ndio huyu demu nitukana kwa TikTok. So venye nilimuuliza huyu demu aliruka na mimi. Hey, ni mimi. Ni mimi, yani mimi. Utafanya? Utadu? Ni mimi yani utafanya? He, Recho Tuma kanisukuma kaniambia, ni kama huku kuna maneno, wewe Jennifer tulia. Mimi nikauza like nikawa venye uliza huyu ndo demu, huyu ndo Nyakwar. And then unaamuka. He, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Ni mimi, ni mimi. Unataka unaweza nifanyia? Unaweza nifanyia kama ni vita si ukuje. Eh? He, mimi nikamuondokea. Mimi nikaenda. So venye nilimuondokea, Cindy alianza kunitukana kwa live yake hiyo time. Akisema nimekuja vita, nimekuja kupigana, mwanamke hatajui kuvaa, hata sijui nimevaa madhogothanio, nakuja kupigana kwa vita.
Ati Jennifer
Hizo vitu zote ziko kwa Mama Otis. Amerekodi.
akasema ingekuwa yeye angekuslap kweli kweli.
Ingekuwa ni hata ni slap, na akasema akimaliza hiyo, tukimaliza mazishi anakuja kumpigania on her behalf. So Cindy walikuwa na Dalvin wameningoja. Venye niliweka Cindy kofi hiyo, Dalvin alipanda mlima kama hajaitwa.
Eh, Kofi naye ameweka Cindy hadi Cindy akakaa ni kama amekula pilipili moto.
Huyo ati Dalvin ati amekaa ati Cindy ampiganie vita.
Eh.
Hata nikwambie Nyakwar, hata ukiangalia vita yote, ukiangalia hiyo game yote hiyo tulikuwa nayo, sikuwa na haja na kupigana. Sikuwa. Hadi unaona vizuri mimi naenda.
Na wakasema mdomo yako hapa ilikuwa imepasuka na mimi najua ni mdomo ilipasuka wapi?
Hiyo nini, unaona hii kidole, hii ndio ilitoka kucha.
Oh.
So ilikuwa ina bleed and then ikafanya hivi ikabaki hapa. Hakukuwa na damu ilipasuka. Nimesikia tu watu wakisema ati niligongwa ati na mawe.
Hey. So Cindy alikuwa anangoja umpige.
Cindy alikuwa ameniongoja Nyakwara. Hey.
Lakini unajua mimi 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 hapo comment section nyinyi pia mnajaji watu sana.
Cindy Nyakwara, Cindy angenipiga sijui zaidi ningekuwa nisha deactivate account.
Hii vita ni Nyakwara amekuwa akiprotect. Mi huwa nashikanga Jeni na mwambia usifight, tuishie home. Kwa batu ukienda tupate Cindy, Cindy anasema leo lazima niue huu Meru. Nashika Jennifer naeka kwa gari tunaenda home. Kwa kina
Ona zile aibu zinakuanga na matiktokers. Very shameless. Hawananga, yani hawananga adabu hata kidogo. Eh? Having an event and inviting TikTokers ni something yenye someone should not do. Hata kama ni TikToker, do your things privately. TikTokers wameenda jana kuomboleza na huko Murang'a. You are going to zika someone's mother. Mnaenda kuzika mama ya Liz. Na Liz ni very young, mdogo. Munaenda kuzika mama ya huyu msichana. Na mnaenda pale kutoana nguo, kupeleka mausherati zenu huko, yani makukosa adabu zenu mnaenda mnapeleka pale. This thing ilifanyika kwa, angalia TikTokers wote kwenye TikTokers wamehudhuria tu, kuna kuwaka tu na scandals baadaye. Imagine watu wakuja kwenu mazishi na wakuja kupigania pale, and those people are not even sorry. Family inaomboleza, mnaenda kutoana nguo pale. Very shameless people. Kina Cindy, kina sijui Jennifer, whatever. Imagine. Unajua niliona hiyo kitu nikashtuka, you guys. At first nilikuwa nadhani si kwa mazishi, but again nikaangalia ni kwa mazishi ya mamake mtu. Mumeenda kuzika. The reason nasema hii ni kukosa akili na adabu. Mumeenda kuzika someone your age, Liz, eh? Mamake Liz. Liz ni your age mate. Instead of kukalisha yule msichana chini, mumuadvise, mumutie nguvu, mumutie moyo, mumu sympathize with her, munaenda pale kumuongezea maajabu, kumuongezea aibu. Family wabaki wakisema, oh, huyo msichana alituletea sijui nini nini, sijui nini nini. These people kuwa shameless sana. Na on top of that, these people wako na the audacity ya kusema hatukukula, hakukuwa na chakula au kwani adabu mliuza wapi wanawake? And to the people we are recording, how instead, ukiona kitu inafanyika kama hii, mnafichanga aibu. The first thing you do is run there, separate the fight. Niko naona mwazima au wapewe skirt. Mwanaume mzima ana record hapo vita ikiendelea, na anakaribia na anazumu vizuri sana. Ni kila kitu tu mtageuzanga content. Hata when people are na hata the Kolo man mwenye grandmother wa mtoto wake alikuwa anazikwa, this man was not even sorry. Alikuwa anaenda pale tu like seeking attention. Jehova atusaidie, Mungu atusaidie, because kama hivi ndo like watu watakuwa like, Mungu atusaidie. TikTokers bwana, TikTokers, like you are going kuzika mamake mtu na unaenda pale kukosa aibu na ukisemanga hujakula, umeenda kukula ama kuzikana? Yaani hakuna siku TikTokers mtaenda mahali msimame na mtu kabisa kabisa, like muomboleze na mtu vizuri. That was very shameful. That was very shameful. And if mungekuwa ni kwetu mumekuja bwana, nitaomboleza mamangu na nikimaliza nitawapea msomo yenye hamjaisahau. Nitawapea msomo ya mwisho. Shame on you.